Mafaili ya siri ambayo yamefichuliwa hivi sasa, na utazipata habari hizi kupitia Locha Media peke yake. Sasa siri za CIA na dawa za kudhibiti fikra zimetoka rasmi. Hii ni hadithi ya dawa za majaribio, mateso ya kisaikolojia na jitihada za kudhibiti akili za binadamu. Mradi huu ulianzishwa na Wizara ya Ulinzi ya Marekani, ulilenga kupima athari za dawa mbalimbali kwa wanadamu na wanyama. Majaribio yalifanyika si tu kwenye maabara, bali pia kwenye magereza na hospitali. Mwaka 1971 CIA nayo ilijiunga rasmi na kutoa zaidi ya dola za Kimarekani 282,000 kufadhili mradi huu. Matokeo ya baadhi ya majaribio, baadhi ya watu walipata maono ya wiki mzima, kuchanganyikiwa na kupoteza kumbukumbu. Miradi mingine ambayo ilikuwa imefanana ni inaitwa MK Delta ya mwaka 1952, mradi wa kwanza uliosimamiwa na CIA ukihusu matumizi ya kemikali kwa operation za siri. Lakini zingine ni MK Ultra ya mwaka 1953. Ule ndo ulikuwa mradi maarufu zaidi, ulihusu njia mbalimbali za kudhibiti tabia za kibinadamu. Dawa zilikuwa sehemu ndogo tu ya mpango mzima. Lakini nyingine namba tatu ama mradi wa tatu mwingine ulikuwa ni MK Naomi mwaka 1969. Ulikuwa na malengo mawili. Kwanza, kutengeneza akiba ya sumu na dawa hatari. Pili, kubuni vifaa vya kutawanya sumu hizo. Lakini mradi wa nne ulikuwa unaitwa MK Search wa mwaka 1963, uliundwa kuendeleza lengo kuu la kudhibiti akili na tabia za binadamu kupitia dawa, lakini kwa njia ya kutabirika. Na mara ya mwisho ilikuwa ni MK Chick Quit, sehemu ya MK Search, ulilenga kufuatilia ugunduzi mpya wa dawa barani Ulaya na Asia. Kwa hiyo kwa ujumla miradi hii yote inaonyesha ni kwa kiwango gani mashirika ya siri ya Marekani yalivyokwenda mbali zaidi kujaribu kutumia sayansi na dawa kudhibiti akili za watu. Wengi waliohusika waliteseka na baadhi walipoteza maisha. Lakini kumbuka, haya yote yamefichuliwa kupitia nyaraka zilizotolewa miaka mingi baada ya miradi hii kumalizika. Swali kubwa lililoibuka ni je, kweli mradi kama hii iliisha au ipo kwenye sura nyingine na inaendelea kufanya kazi? Nadhani watu watakuwa na majibu kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea mpaka hivi sasa hapa ulimwenguni.